Basi la timu ya JKT Tanzania, nikimaanisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa, likiwa na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu, likitokea Dodoma kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Tanzania Bara dhidi ya timu ya Dodoma Jiji, limepata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Basi hilo likiendeshwa na MT 92327 SPL Hassan Bakari Darajani limepata ajali tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 saa 1 asubuhi eneo la Ambweni baada ya kuacha njia na kuanguka mtaroni. Baadhi ya wachezaji waliopata maumivu na wako chini ya uangalizi wa madaktari ni Daniel Lianga, John Bocco Adebayo, Salum Gado na Gamba Matiko. Wengine ni Saidi Ndemla, Yakubu Sulemani, Hassan Dilunga, Maka Edwardi, Hassani Kapalata, Hassani Machezo na Mohamed Bakari. Tunawaombea wachezaji hawa wapate nafuu na kurejea katika afya yao ya kawaida. Ikumbuke kwamba mchezo unaofuata Ligi Kuu Tanzania Bara ni kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya JKT Tanzania ambao ulitarajiwa kupigwa katika siku ya Jumanne ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024. Lakini kuna wasiwasi kwamba mchezo unaweza usichezwe kwa sababu timu ya JKT Tanzania inaweza ikaja ikaomba postpone ya mchezo upo kwa sababu wachezaji wao muhimu ukiangalia kama vile John Bocco, Salum Gado, Gamba Matiko na wengineo kama vile Saidi Ndemla wamepata majeraha katika mchezo huu unaofuata wa Simba Sport Club dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Wacheze hivyo hivyo au wapostpone mchezo wao? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare, kwa sababu timu ya Simba Sport Club katika ratiba yake ya msimamo, ikimaanisha kwamba ratiba yake ya kucheza ni ngumu sana ukilinganisha kwamba ina michezo pia ya kimataifa. Unaweza kwa comment hapo hivyo.